Naam, hali gani mwanamichezo, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon Super Diego kwa mara nyingine tena, na leo hii ikiwa tunakupitisha kwenye rasharasha zile za kimichezo, ambapo tunaendelea kukuletea taarifa tofauti tofauti za kiusajili ambazo zinaendelea kutimua vumbi hivi sasa kunako vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara. Na ambapo tayari mara baada ya kufunguliwa kwa dirisha lile la usajili, basi kumekuwa na vita kubwa ya usajili, huku klabu kubwa kwa ndogo zikipigana vikumbo kwenye vita ya usajili wa wachezaji wa ndani, alikadhalika na wachezaji kutoka nje. Basi na kwa kufungulia tu siku ikiwa ni Jumatatu adhimu kabisa, tuanze na taarifa ya moto kabisa ambayo inahusu usajili wa aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Kagera Sugar Nasoro Kapama, ambaye hivi sasa mwekundu na mweupe, kwa maana ni tayari ni mchezaji rasmi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Matajiri hawa wa Kariakoo ambao wanasifika kwa soka lao la biliani lile, kampa kampa tena ikiwa ni upande wa pili. Naam, leo hii wamemtangaza rasmi Nasoro Kapama, mchezaji aliyewahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Kagera Sugar. Basi kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, ukurasa rasmi wa Simba kwenye mtandao wa Instagram ukiwa na picha ya utambulisho wa mchezaji huyu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiwa amevalia uzi wa rangi nyekundu, huku kukiwa kuna ujumbe wa kumkaribisha unaosomeka kipaji kikubwa kutoka kwenye ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu, Nasoro Kapama ni mnyama. Naam, hizo ni taarifa za usajili ambazo zimetufikia hivi punde, na hii ni inakuwa sajili ya nne kutangazwa kutoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi mara baada ya usajili wa mshambuliaji hatari kutoka Zambia Moses Phiri kuweza kutangazwa mapema kabisa mara baada ya kufunguliwa kwa dirisha la usajili. Tayari wachezaji wa kigeni wameanza kushuka mdogo mdogo, wakianza na Victor Akpan ambaye ametambulishwa siku chache kutoka hivi sasa, akitanguliwa na Habib Kiyombo akiwa ni mshambuliaji mzawa. Wanafikia nyota wa nne ambao wamesajiliwa ama kutambulishwa rasmi kuweza kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Maoni yamekuwa ni mengi mara baada ya sajili hizi kuweza kuwekwa wazi kwa hivi sasa. Yote ni kusubiri na kuona, huku tukiwa tunasubiri kuona ni kipi hasa kitafanywa na hawa mastaa wanaoingia hivi sasa kwenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kunako michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara na ile michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa sasa kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti ya mashabiki tofauti tofauti wa soka ambao wameonyesha hisia zao na jinsi ambavyo wameweza kuwapokea nyota ambao wameweza kutambulishwa na vilabu vyao vya soka, hususan klabu ya wekundu wa Msimbazi ambapo wameweza kuzua gumzo mara baada ya msemaji wao kutoa kauli zenye kuonyesha kutoa heshima kubwa kwa usajili walioufanya hivi sasa, huku akikaririwa kutaka kuisimamisha Afrika nzima kwa sajili ambazo wameanza kuziachia mmoja baada ya mwingine, na mapokeo yamekuwa tofauti tofauti, mashabiki tofauti tofauti wa soka wakionyesha hisia zao. Kuna ambao wamefurahishwa sana na kuna ambao wamepokea mapokezi ya kawaida kuonyesha kwamba pengine si vile ambavyo walitarajia. Yote ni kusubiri na kuona, huku ukiwa kama mfuatiliaji wa kurasa zetu pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram, basi endelea kushusha comments zako kufuatia taarifa hizi za usajili, uweze kutueleza ni kipi haswa, maoni yako ni yapi haswa kufuatia taarifa hizi za sajili zinazoendelea. Pia tueleze ni kwa kiasi gani, ukiwa kama mfuatiliaji wa Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram, basi endelea kushusha comments zako kufuatia taarifa za usajili tofauti tofauti zinazoendelea kushika kasi Ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hususan vilabu vyetu pendwa vinavyotoa ushiriki madhubuti kabisa ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, hususan vile vilivyopata dhamana ya kuweza kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika na klabu bingwa barani Afrika. Naam, tuelezee timu unayoshabikia na kwa kufika hivi sasa ni usajili upi ambao umekukosha zaidi, ama taarifa ipi ya usajili ambayo unatamani itimie na kuweza kuwa vile na kuweza kukonga nyoyo zanu. Naam, ulikuwa nami Nixon Bon na hii ni Ayoma TV, kunako Instagram na YouTube ni Ayoma Media. Tuendelea kukushushia taarifa zote za usajili zinazojiri kutoka hapa hapa, usikae mbali. Hii ni Ayoma TV.